Namna hiyo wasikilizaji wetu pamoja na watazamaji wetu wa Wasafi TV na watazamaji wetu wa Wasafi Media katika YouTube. Kumbuka tunaonekana kwenye YouTube channel yetu duniani kote, lakini tunasikika kupitia Wasafi FM na Wasafi TV. Hii ni Good Morning maalum ya JK. Good Morning na JK.
Na nadhani kwanza kwenye riadha mafanikio makubwa of course kwenye shule naye tu, kwa mfano tulipokuwa Kibaha pale, Kibaha tuliwekeza sana, waliwekeza sana wa Nordic wale kwenye michezo ya aina yote. Na nakumbuka tulifanya mara ya kwanza sisi pale michezo ya mashule. Baadaye ndio ikaja hii UMISETA, lakini tulifanya pale mara ya kwanza, nakumbuka tamasha kubwa pale na wanariadha wengine walikuwa wanakuja watu pale kushindana. Wakati tulikuwa na mkimbiaji mmoja alikuwa anaitwa Norman Chihota. Norman Chihota alikuwa mkimbizi wa Zimbabwe, baadaye tukuja kujua kwamba baada ya Zimbabwe kupata uhuru akarudi kwao. Kwa hiyo tulikuwa na wachezaji. Lakini walioinua sana riadha ni majeshi. Maana Filbert Bayi alikuwa ni wa jeshi la ulinzi. Hawa ndio walioinua sana. Juma Ikangaa ni wa jeshi la ulinzi. Wakati tulikuwa na Meja Athumani alikuwa hapa Lugalo. Kwa hiyo wale kwenye ukweli ndio walioinua sana riadha hizi, unaona? Na sasa lakini kama ninavyosema, Watanzania hapa kitu kikubwa sana kilikuwa ni soka. Tunapenda sana mpira wa kucheza mpira miguu kiasi kwamba riadha haionekani kama ni mchezo hivi. Yaani ni kitu ambacho hakikupewa. Ndio maana nasema hata wakati ule Filbert Bayi alivunja rekodi ya dunia kule Christchurch kwa mita 1500, lakini haikuwa kitu cha msisimko mkubwa hapa nchini.
Japokuwa dunia ilitikisika.
Mpaka watu wakawa wanafanya study, anakula nini, chakula chake ni kitu gani, taratibu zake zikoje. Unaona? Baadaye tukawa na kina Mujaya Nyambui, Gidamis Shahanga wanapata medali huko, Juma Ikangaa anashinda New York Marathon, Tokyo Marathon. Ikawa ukifika Tokyo kwa sema kutoka Tanzania wanakujua, Tanzania Juma Ikangaa. Unaona? Sasa baadaye kwa sababu nadhani haukuwa mchezo ambao una msukumo mkubwa kwenye jamii. Pale nadhani majeshi nayo yalipoacha kuwa na msukumo mkubwa sana wa michezo hiyo ya riadha, nadhani na riadha nayo haikuwa. Na bado naamini kwa mazingira tuliyokuwa nayo haya, majeshi wakiwekeza tena kwa nguvu kwenye riadha tutakwenda. Mimi wakati nilipokuwa rais siku moja nilikutana na, niliwaita Filbert Bayi, Juma Ikangaa, Mujaya Nyambui, si kama Shahanga alikuwepo. Nimezungumza nao juu ya namna ya wao kutumia nani umaarufu wao kuinua mchezo wa riadha, lakini hatukufika mbali. Lakini unajua vitu hivi ni kuwekeza tu kwenye vipaji. Lakini kwenye hizi mbio za marathon, nimeshiriki marathon nyingi nikialikwa, lakini utaona hata kwenye mbio za marathon hizi nyingi wanaoshinda mara nyingi zile mbio ndefu zile. Ukija ukitoa ile zawadi ile, ukimuuliza watu wapi Arusha, ndio Singida.
Kweli.
Na hata kule Kenya ni hili bonde la ufa hili. Hao Kalenjin hawa ni watu wa sasa, kuna nini kwenye hili bonde la ufa? Na sisi tukana maana hata Filbert Bayi kwa Mbulu ndio bonde la ufa hilo.
Ndio.
Juma Ikangaa wa Singida yule. Juma ndio.
Huko huko.
Sasa kuna nini katika bonde la ufa na riadha? Na sisi kama tungeweza chama cha riadha kikawekeza kwenye eneo hilo kwa nguvu, nadhani tungeweza kupiga hatua. Lakini bado ni eneo ambayo kwa vipaji, kwa yale ya mafanikio yaliyokushapatikana, tunaweza kuonyesha kabisa kwamba vipaji vile vipo.
Kinachohitaji ni kuendelezwa.
Sawa.
Tukiviendeleza naamini kabisa tutapata tu hao kina, kuna hata kwa wanawake kuna Mwinga Mwanjala, walikuwa kwenye
Ndio. Tamba wakati huo.
nani mwingine yule alikuwa walikuwa tulikuwa na watu wanariadha wazuri.
Ndio.
Mimi naamini kitu ambacho kinawezekana.
Kinawezekana. Na kingine Mheshimiwa Rais mstaafu, ambacho watu tunakikumbuka ni jinsi ulivyosaidia mziki wa Bongo Flava. Hawa kina Diamond tunawaona leo, wakati wako ule uliibeba hii Bongo Flava mgongoni. Leo hii tunaona Marekani huko watu wanacheza mziki wa Tanzania leo. Diamond Komasava inachezwa na wasanii wakubwa. Leo Diamond ni mmoja wa wawekezaji wakubwa Tanzania, na amewekeza kwenye Wasafi Media hii.
Mimi nisema la kwanza ni kwamba kama nilivyosema, vipaji hivi vipo. Vipaji vipo, inachotakiwa ni fursa. Yaani napata fursa. Walianza hivyo hivyo, na mimi mpenzi wa muziki, kwa nimekuwa karibu nao sana hawa vijana. Na wakati ule nilichokuwa najaribu kusaidia ni, nakumbuka nilikuwa na marehemu Ruge tu alipokuwa na ile THT, Tanzania House of Talent, alinialika, tulifanya pale Karimjee siku ile jioni pale, nikaona na wakanieleza kwamba swala lao kubwa ni kupata mastering studio, kwamba huku wanakokwenda huku kwa hao wanaorekodi wanawadhulumu sana watu.
Ndio.
Tukaanza kuhangaika nalo hilo, namna gani hawa vijana hawa vipaji vyao viweze kutumika kuwanufaika, kwa sababu duniani kote wanamuziki ni miongoni mwa matajiri wakubwa,
Ndio.
miongoni mwa matajiri wakubwa tu. Chukua leo kina Rihanna wale ni mabilionea, lakini kwenye muziki of course, lakini pia ameitumia ile fursa yake ya kuwa mkubwa kwenye muziki kuanzisha line yake ile ya Fenty ya fashion.
Ndio.
Ya fashion, ya fashion inampatia mapato.
Sahihi kabisa.
Hata Kanye West inatumia line yake hiyo ya Yeezy, unaona?
Ndio.
Kwenye viatu, kwenye nini. So unaona, lakini muziki peke yake huu hautoshi. Unless wewe unauza rekodi nyingi sana. Rekodi nyingi sana. Lakini hizo nyingi na nyingine zitakuja kunufaika zaidi watu watakapo kina Kenny Rogers nadhani wamefariki sasa, lakini wanaendelea kupata tu mapato. Kina Michael Jackson mapato yanaingia kwa sababu hiyo. Sasa lakini kikubwa zaidi ni kwenye muziki, la kwanza ni wanamuziki hawa kupata malipo ya haki kwa kazi zao.
Ndio.
Maana huko kwenye wale watengeneza zile santuri zile ndio wanaonufaika zaidi kulikoni wenyewe wanamuziki. Kwa hiyo ilikuwa ndio tulikuwa tumehangaika nalo sana. Tumehangaika nalo sana kipindi changu, ukaona mpaka labda tuweke stika maalum, tufanye hivi. Yote kujaribu kuona namna ya kuwainua. Kama anavyosema wanamuziki miongoni mwa matajiri wakubwa. Mtu akishauza rekodi zake milioni 1, zinazouzwa kwa dola 20 20 au hata dola 10 10, ujue ameshapata dola milioni 10.
Sasa hivi YouTube, sasa hivi kupitia YouTube huko.
Unaona? Unaona? Kwa hiyo ni watu. Na mimi nikueleze ukweli kwamba kwa muziki wetu wa zamani ule wa dansi huu, Hawasikinde, Msondo, hapo sasa hivi kwa sababu ni maskini sana.
Ndio.
Maskini sana. Nilikuwa nazungumza nao sana kina Muhidini Gurumo, Mungu amrehemu, jinsi mzee nisaidie na mimi. Unaona, unaanza kuona pale, ndio unapogundua kwamba kuna tatizo hapa. Hawa wana muziki wakubwa lakini hawana kitu. Hata wakati mwingine wakitoka kuperform pale wanapata tabu nauli ya kurudi.
Ndio.
Kundi kibendi ile namna ya kukusanya hela za kuchangia nauli ya kurudi kwao inakuwa ni tatizo.
Kwa hiyo tukasema kuna eneo moja hapo kubwa lilikuwa ni lile la namna gani tutahakikisha kwamba wanapata malipo ya haki kwa kazi zao, ambalo ni jambo ambalo nadhani limeendelea kushughulikiwa na kuendelea kuwekwa sawa. Na nyingine ni kuwasaidia tu. Nakumbuka wakati mmoja nilikwenda Marekani, nikakutana na promoters wakubwa wale wa Hollywood na muziki, nikawaomba wakaja hapa, kusaidia. Sasa wale ndio wanaosaidia kuwatangaza watu huko duniani. Mimi nafurahi. Nakumbuka wakati ule wa kampeni za 2010, 2010 zile, tukawakusanya wakatengeneza nyimbo, si nyimbo zao zile zile tumekuwa tunatembea nazo kwenye kampeni huku zikawasaidia kuwatangaza, ni kuwashirikisha kwenye shughuli mbalimbali. Wamefika hapo walipofikia sasa. Sasa inachobakia ni maarifa yao wao wenyewe.
Na ndio hivyo wanapambana sasa.
Ni maarifa yao wao wenyewe, kwa sababu muziki hauwezi kudumu maisha. Ujue tu Madonna bado yupo, lakini muziki wa Madonna sasa watu hawapapatiki.
Ndio.
Kwa hiyo hao hao kina Diamond, kina Harmonize wajue tu kwamba hiki kitu kitafika mahali tu. Haikuwepo Bongo Flava, watu walikuwa wanadhani tu Sikinde, ngoma ya ukae na Msondo ndio muziki wenyewe. Lakini umekuja imeingia Bongo Flava. Siku moja tulikuwa pale Mnazi Mmoja hapa tunazindua kitu fulani hivi. Ilikuwepo pale Sikinde, wakapanda pale jukwaani wakipiga, lakini watu alipopanda mwanamuziki mmoja mdogo tu wa Bongo Flava, watu wamechangamka, wa wa wa. Unaona? Unaona sasa ile ndio kujua kila kitu kina wakati.
Kina wakati. Ndio.
Sasa hawa kama ndio wanazungumza pale mwanzoni, hawa wanamuziki wa sasa wasipojua kwamba kuna wakati Bongo Flava si mali kitu,
Kianza gani kitu kingine hapo?
sio kwa sababu imeshuka, kutatokea na aina mpya tu hivi na watu wata move kwenye hiyo.
Ndio.
Akisimama Diamond anasema achana naye, wakati wao umepita. Unaona? Ndio maana kipindi hiki sasa wakiwa wanapata haya mapato haya wayatumie kuwekeza, yazalishe, ili waendelee kuishi hata baada ya muziki wao kuisha. Kwa sababu hili wasipolitambua hili, utakuja kuona, utakuja kusema sasa yule ndio fulani yule, unamfahamu yule,
Na ipo mifano.
yule ndio fulani yule. Kwa sababu kipindi hicho wanapata mapesa mengi, wanayatumia kwenye starehe, warembo, magari ya fahari, majumba ya fahari kila mahali, kujitangaza, kujitanua. Utafika mahali wataanza kuuza magari, wataanza kuuza majumba ili waweze kuishi.
Ndio.
Sasa ni lazima wawekeze kwenye kitu kitakachoendelea kuwapatia mapato. Wale wenzetu wale huko duniani ambako wana ma stock exchange yale, wengi wale wanawekeza kwenye ma stock exchange. Ma stock exchange mapato yao yanaendelea kulipa. Lakini wasipolitambua hilo mapema, watakapokuja kuzinduka, unatafuta maana, unajua ukitumia pesa vibaya, iko siku unazitafuta mfukoni, unadhani unafungua mifuko yote, unadhani kama vile kuna mtu kumedondosha mahali ama kuna mtu kakuibia hivi, kumbe hakuna, umetumia wewe mwenyewe.
Alishakuwa ngumu. Alishakuwa ngumu hapo.
Yaani mifuko yote unaona au niweka mfuko wa nyuma.
Uamini.
Unapapasa hapo sasa ndio kutumia bila pesa.
Sumbua watu.
Sasa hivi wanapata mapato mengi. Wanamuziki wa sasa tofauti sana na wenzao wa zamani. Sasa hivi wanamuziki wana mapato makubwa. Wana mapato makubwa huko huko sasa hivi, na pia wanazijua haki zao kwamba Wasafi Media ikipiga mziki wao lazima walipwe, unaona? Na mamlaka zile zina calculate zile airtime na wanakwenda. Ndio maana wakati mmoja hapa nani FA kalipa karibu bilioni 2 kwa kuzicalculate tu muziki wake unaotumia unaopigwa kwenye hayo maredio. Sasa pesa zile wanazozipata wasipozitumia vizuri, itafika wakati kabisa wataanza kuuza nyumba, watakuwa na magari, watauza na magari. Ni kwa sababu hawakuwekeza kipindi kile, wakanawekeza kwenye mambo ya fahari.
Ndio, lakini tunamuona kijana Diamond kwa mfano, yeye amewekeza katika Wasafi.
Sawa, amewekeza, ndio anasema Diamond anaonyesha mfano mzuri, ila pesa inachohitaji ni management.
Ndio. Management.
Sasa akiwekeza kwenye vitu vyote hivi akishindwa kumanage vizuri, ipo siku atawauza na nyie wote ili aendelee na maisha.
Usimamizi makini. Mungu aepushe. Mungu aepushe.
Nasikia siku mmeamka asubuhi nyinyi mmeuzwa.
Hampo, mshauzwa.
Anasema Diamond anauza kampuni kwa sababu hali imekuwa tete.
Ndio.
Ndio maana nasema kwamba vitu hivi vyote ni lazima kuhakikisha kwamba unapata mameneja wazuri. Unapata mameneja wazuri kumanage pesa zako. Ndio maana watu wao wanaunda kampuni, lakini kampuni hizo zinaendeshwa vizuri. Zinaendeshwa vizuri, zinaendelea, unaona. Lakini asipolitambua hilo la management proper ya finance zake hizi. Iko siku zitaisha, unakwenda tunaanza kuhesabu sasa, mbona sasa hesabu haziendi sawa sawa? Kwa sababu
Au ndaibiwa.
hakuna anayekuibia. Kutengeneza utaratibu mzuri wa kuendelea kuingiza, lakini hata hicho kinachoingia hukukitengenezea vizuri ya namna ya kuendelea kuzalisha zaidi ili kiweze kuendelea kuongezeka.
Sahihi.
Sasa hiki sasa mimi nachokiona leo hivi, hata chukua kwa mfano leo hata wachezaji mpira wa leo wanalipwa sana kuliko walivyokuwa wanacheza, walikuwa wanacheza kina Kitwana Manara huko ama kina Sunday Manara.
Ni kweli.
Walikuwa wanacheza amacha tu kuburudisha watu. Lakini wenyewe sasa hivi mchezaji mwenyewe analipwa mapesa mengi. Sasa yale pesa nyingi wanazozilipwa zile, kama watazitumia vizuri, kununua nyumba, kununua magari yatakayowasaidia, lakini kama watazitumia zile kwa starehe tu, na kuonekana fahari, ukipata bibi mpya unamnunulia na Mercedes Benz na unatangaza, unamjengea na nyumba na unatangaza.
Hatari sana hii.
Baba utaendelea nayo tu. Utaendelea nayo hayo ya kutangaza, ya kutangaza, ya kutangaza, iko siku na nyumba zile zote ushamwandikisha bibi. Siku ukiishiwa, Diamond hana namna ya kurudi kwa yule mama amwambie unajua sasa
Jina lake.
jina lake.
Ni hatari, ni hatari sana.
Sasa hivi sasa vijana yaani wakati wa sasa ni fursa nzuri. Na hii nani ya tasnia ya muziki imeajiri vijana wengi sana.
Sana.
Yani it's a big employer.
Yes.
Big employer. Mimi naangalia kule kila siku namuona mtu mpya tu ana. Na wako wanakuja kusema unajua mimi nitambulishe kwa ma DJ kule Wasafi, watambulishe huko sijui radio gani, radio gani, radio gani. Sasa kwani huwezi kwenda saa, mzee huwezi kutoboa kule.
Bila kushikwa mkono.
Wewe utoboe.
Mshike mkono lazima uweze kuzungumza na nini kule.
Pale kuna mtu anaitwa Nelly pale, huwezi kuingia pale bila kinoti.
Lazima mzee unisaidie tu na nyimbo yangu mpya nzuri kweli. Nikitengenezea video hii tena inatoka. Basi. Wakati ule nilipokuwa na Ruge tunafahamiana, kina kijana hapa msaidie, basi anakwenda huko anamsaidia, sasa safi atatoka huyu. Unaona? Sasa sina wanayowajua kama zamani. Unaona? Sasa nasema lakini la msingi mimi naona ni kwamba wanapata mapato mengi sasa hivi. Wacheza mpira,
Kuna muziki.
Siki.
Sasa mpira wacheza mpira wananunua milioni 300, milioni 400, kina
Na msimu tutaona mengi zaidi.
Na msimu huu tutaona.
Hii inayokuja hii nasikia kuna moto.
Hivi sasa hivi tu leo kuna taarifa imetoka chama, watu wameweka dola 150,000 sehemu.
Nasema ndio ilivyo. Yaani wakati umebadilika tu. Zamani mtu anahama kwa mapenzi tu.
Ni kweli. Tena hami kabisa mwingine kabisa. Anafia timu.
Zamani kwa mapenzi tu anacheza basi.
Akitoka hapo anawakimbia.
Lakini mheshimiwa, kuhusu umezungumzia wewe kwa sababu ulibeba sanaa kwa ujumla, sio Bongo Flava.
Unaona?
Nakumbuka vizuri hata Bongo Movie ulibeba sana.
Wote hao.
Sasa tuzungumzie Bongo Movie unaionaje sasa hivi? Kwa sababu kwa mfano Zembwela ni mmoja kati ya waasisi na kila siku anazungumza naye anaona tumekaa kitamthilia sana sasa hivi hatuoni movie. Na hii inamsumbua mkongwe kama Zembwela. Anasema ngoja tutengeneze movie tamthilia, tamthilia na ile kaingia, Hando kaingia. Sasa hata tujui ile professionalism haionekani tena na kama industry haikui. Bongo Movie unaiongeleaje mheshimiwa?
Hilo lenu nyie. Mi sasa watu wao kwenye hiyo industry wakae chini. Wakae chini kuzungumza tu kwamba hali yetu ikoje na tunatoka hapa tunakwendaje mbele. Wana uongozi wao. Wana uongozi wao, wakae chini wajadili. Yaani wafanye tathmini kila mwaka kwamba je, tunakwendaje sasa hivi? Tunakwendaje sasa hivi? Wenzetu wanakwendaje? Wenzetu Nollywood wanaendeleaje? Kwa nini sinema zetu sisi hazionekani sana huko? DSTV wametoa fursa ile. Wametoa kabisa ile platform ile. Maisha
Maisha Magic.
Magic Plus.
Magic Plus, Maisha Magic Bongo.
Ndio, Bongo.
Maisha Magic Bongo.
Unaona?
Maisha Magic Bongo.
Kwa nini hawazitumii?
Na sasa tusipofanya hivi watatupita tu wenzetu.
Na hata Bollywood sasa hivi ukiangalia wamechange. Unajua Bollywood zamani zile picha za kina Amita za kizamani, sasa hivi wamekuja na style mpya sasa hivi ukiangalia na wakati.
Lazima kwenda na wakati.
Sasa
Lazima kwenda na wakati. Sasa hii ni ile industry kukaa chini tu na kuzungumza. Wakae wazungumze. Si wana uongozi wao. Si Steve Nyerere
Steve yeye amestaafu sasa hivi
mwenyekiti na mwingine nani yule?
yes, sasa
mheshimiwa.
Kuna nani mwingine?
anajiita msta. Kuna wanashirikisho lao la sana, filamu. Kwa hiyo inabidi kukaa sasa.
Kuna mwingine nani? Tena kwenye uongozi wa chama Dar es Salaam hapa. Nani yule?
Nani?
Mwanaume.
Wale hawapo kabisa. Kwa hiyo kiongozi wao mmoja yule aliyeshirikishwa.
Kuna kiongozi katika na wasanii
Yuko very vocal.
Ndio, alikuwa katibu mwenezi wakati fulani.
ambaye ana uhusiano na chama Dar es Salaam hapa.
Ndio.
Unaona bwana. Sasa kaeni chini mzungumze.
Ndio.
Vinginevyo itachusha tu.
Ndio. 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 Basi Mheshimiwa Rais mstaafu, tumezungumza mengi, lakini kubwa leo tulikuwa tumeanza kuzungumzia kuhusiana na Msoga Marathon, na hiyo ndio ilituleta, lakini bahati nzuri nao ukatukaribisha tukazungumza mambo mengi, maana siku nyingi hatujakutana kupiga story hizi.
Mmechomekea.
Tumechomekea humo ndani, humo ya kustafu, tumechomekea SGR, tumechomekea Bongo Flava umeiasisi, na leo umewapa ushauri mzuri sana, maana sasa washaanza kupata mahela mengi, sasa wayatumie vizuri. Huo ndio ushauri tunaondoka nao. Waweke
Hakuna sasa hivi anayekufa njaa.
ndio. Hakuna
Ukipata video yako moja ikitoka huko
ndio.
Siku imeenda. Tena YouTube unapata dola.
uko vizuri.
YouTube huko ndio usiseme.
Unaona? Ikitoka tu huko unapata. Lakini sasa wanazitumiaje hizi?
Ndio.
Wanazitumia kwa fahari
Au kuwekeza.
au wanazitumia kwa kuwekeza? Maana
Neno zito.
Kwa hiyo
hizi picha tu, jengo langu hili, unaona jengo langu la fahari hili, yani kama hilo nasema, unajua si vizuri kuapa, lakini nachosema kama hawana maarifa mtakuja kushiriki kwenye minada.
sio eti minada, lakini anachokisema unajua ni sahihi Mheshimiwa Rais mstaafu.
Nada tena. Sasa
Na yeye anasema, anazungumza kwa hii kwa sababu ana experience ya kuona kwamba hata wasanii wakubwa wa Marekani wameshafilisika. Jengo lile alilokuwa anakaa 50 Cent wakati fulani aliliuza kwa Mike Tyson, nyumba yake alifilisika akauza.
mimi nafikiri ni mzito sana huo.
Kwa hiyo ushauri huo bila shaka ni mzito na wauchukue.
Uzingatie.
Sisi tungependa kusema kweli kuona wasanii wetu wanawekeza.
Kwa sababu
Sio tena mambo ya kifahari fahari tu alafu baadaye unakuja kulia.
Lazima waonyeshe kwamba kwa kutokana na ushiriki wao kwenye muziki, Wamepata mafanikio, wanaishi vizuri, wana nyumba nzuri, wanakula vizuri, wanaishi vizuri. Lakini sasa lazima kuishi kule kuzuri kuwe endelevu na kule kuzuri kuwe endelevu.
Kuishi
Kuwe endelevu ni kwamba hata siku atakapokuwa amestaafu sasa muziki bado anaweza akaishi
Ndio.
vizuri.
vizuri.
Sawa sawa.
Sasa ili ndio muhimu, lakini hayo nayo yanakuwa tu kama atatumia vizuri wakati wake huu ambapo anapata, atawekeza vizuri ili hata pale atakapokuwa amestaafu aendelee kupata.
Ndio.
Na ndio maana sasa hapo hapo akifanya hivyo tu maisha.
Safi kabisa. Ndio. Sawa. Basi naona
Zembwela karibu.
Bwana.
Zembwela, naona una mzigo hapa. Huu ni upi huu sasa?
Na mzigo na tunaizindua sasa rasmi.
Yaani hii tunaizindua sisi wazee wa minyama.
Rasmi na tunaizindua rasmi.
Hii maanake mheshimiwa siku ile ulizindua, sisi leo tunaizindua sisi wazee wa minyama na tunalibeba hili.
Mheshimiwa, karibu. Tunaizindua rasmi hapa hii
Nilikuwa nateta na mkurugenzi wa vipindi hapa Neli Kisanga, nikamwambia sisi
toe.
Nasemaje mimi?
Wasafi tuibebe hii Msoga Marathon, tuibebe mgongoni.
Na atakuja hapa Mheshimiwa Rais mstaafu, kuna neno kutoka Wasafi, kwa mkurugenzi wa Wasafi amemtuma mkuu wa vipindi Bwana Neli,
Ndio, tuna neno. Yupo hapa mkurugenzi. Ndio.
Neli ni mtu maarufu,
namna ambavyo Neli Kisanga
Sana, sana.
ni mtu mkubwa.
Ni mtu mkubwa.
mzito. Kwa hiyo kuna ujumbe wako kutoka kwa Bwana Diamond.
Sasa kuna ujumbe wako kutoka kwa bwana Diamond.
Kumuona Neli
Basi mpaka leo uandike kinoti, unaambia kijana nenda pale kamuone Neli.
ni shughuli ni shughuli pevu.
Huyo ni mtu hatari kabisa huyo, umuone. Rais kwa muone Diamond sio Neli. Na kabisa. Diamond tunamuona mara moja sio Neli.
Bwana Kitenge, lizungumzie ligeuze kidogo, kuna neno nyuma hapa
Ndio, ndio. Ndio. Kuna neno huko?
Message ya
lina mantiki.
Message inasemaje? Hebu ni tuisome hiyo.
Upendo kwa mama na mwana,
Upendo
Kwa mama na
upendo kwa mama.
na mwana.
mwana.
Sasa tia neno hapa kwa sisi, kwa sababu huu mzigo Mheshimiwa Rais sidhani kama nitakuachia huu wa traki, nitaondoka nao rasmi kujiandaa na marathon.
Hii ni marathon. Wewe tumwachie. Ndio, ndio, ndio. Sasa
Sasa tia neno hapa, tunaizindua hii Msoga Marathon.
ndio. Hii sisi Msoga Marathon, sisi wazee wa minyama kwanza tutashiriki.
Naam.
Miada ya kuhakikishieni kabisa tutakimbia. Mimi nitakimbia kilomita 21 siku hiyo.
10 kama kawaida nipo.
Kwa hiyo mimi nitaenda kulalia Chalinze siku ya tukio.
Wewe. Sawa. Wote wote.
Wote tulalie pale.
Wote.
Maana
Zembwela ngapi?
10 sisi.
10 mzee wangu. 10.
na we bwana uta
10 tu.
10. Sisi ni wazee wa 10.
10.
Mimi mzee 5 tu.
Kwa hiyo bwana tunawaambia wananchi na wadau mbalimbali tukutane Msoga Marathon. Na wale ambao wanataka kudhamini mbio hizi bado dirisha liko wazi, siku ziko, waweke, kwa sababu hii inakuwa kama sadaka unaitoa kwenda
Ndio.
Kabisa.
kuonyesha upendo kwa mama na mwana.
Mama na mwana.
Tupambane kuona kwamba tusipate wale watoto wanaozaliwa kabla ya wakati, na wakizaliwa waweze
Na wakizaliwa waweze kuishi.
Aweze kuishi.
kuishi na
Kitu ambacho Chumvi hamjakisema, Mheshimiwa JK ni championi wa watoto wa vifo vichanga kimataifa. Ni championi na rekodi nzuri.
kimataifa.
Mfanya kazi kubwa sana Tanzania, tumeshusha kweli kweli vifo vya vichanga na mama na wazazi.
Na wazazi ndio. Kwa hiyo
Kina mama, watoto chini ya umri wa miaka 5,
Postnatal.
ndio.
na tunalohangaika nalo sana sasa hivi ni la watoto wachanga.
Ndio. Wachanga.
Lakini nayo jitihada, mafanikio makubwa yamepatikana Tanzania.
Ndio.
Rais Samia anastahili pongezi.
Pongezi. Bana hizo maua
Anastahili maua
Maua
yake.
yake.
Ndio.
yake.
Sawa sawa.
Kazi kubwa sana.
Kitenge, umeongea neno zuri.
Ndio.
Watu wanaotaka kuja kuweka mkono na kumshika mkono Mheshimiwa Rais mstaafu kwenye hizi mbio pale Msoga, wafike wapi?
Mkono ndio. Ndio. Sasa na hilo ndio hiyo wamuone nani?
Wataka.
Nadhani tutatafuta wale wanaosimamia.
Wanaosimamia Msoga Marathon wapo, wanaosimamia kamati, na nimeona hata Mlimani City pale ukienda watu wanajiandikisha pale.
Sawa.
Kwa hiyo ukienda ukiwaona watakwambia namna gani Tusaidie hili jambo sasa.
Na usisahau kwamba tutawasikia sana kwenye Sports Arena
Sasa kabla
Ndio.
wakati kuelekea huko, kwa sababu tumelibeba hili.
Kuelekea huko tumelibeba.
Kwa hiyo moja kati ya platform ya kuizungumzia hili jambo ni Sports Arena ya Wasafi.
Ndio. Ni Sports Arena. Sasa tuna ujumbe hapa kutoka kwa mkurugenzi.
sasa kabla hujamuita Neli,
Ndio.
Bwana Neli, karibu bwana.
naomba nitoe neno kidogo.
Ndio. Hebu.
Tunasema upendo kwa mama na mwana, Msoga kumenoga.
Hatari sana.
Upendo kwa mama na mwana, Msoga kumenoga.
Mama na mwana.
Asante.
Ndio. Ake tungekuwa kusini tungesema Msoga kuchele.
Kwani hapa karibu hapa
Kumenoga. Hapa niko karibu tu kumenoga.
Nikusaidie.
Ndio.
Haya.
Bana wewe
Wewe msaidie mheshimiwa.
Sawa. Sasa bwana Neli, una jambo kidogo nataka
Neli, mkuu wa mgeni, karibu sana.
bwana Neli.
kulisema bwana.
Neno moja bwana.
Ndio bwana.
Neli, marhaba salama.
Ndio.
Mzee umenishtua sana ulivyosema kumuona Neli mtihani.
Karibu. Ni mtu mkubwa.
Ni kweli hapatikani pale ovyo pale ofisini.
Na ukishakuwa mkubwa ukionekana ovyo ovyo inakuwa
Haipendezi. Sasa unashusha tena nini?
jeshini kuna over familiarity with your juniors.
Yeah. Kweli.
Sio mzuri. Ndio leadership moja kanuni.
Uonekani ule ovyo ovyo.
Unaonekana unapoonekana kuna jambo.
Ndio. Na sisi tukimuona amebeba kibegi chake tunajua leo kuna kazi hapa.
Ndio.
Ndio.
Sasa mheshimiwa, mi kwa niaba tu ya uongozi wa Wasafi na wafanyakazi, of course, kaka zetu hapo walikuwa wametujulisha kuhusiana na haya mahojiano, na kwa pamoja tukawa tumefanya mazungumzo ofisini, tukasema kwetu sisi ni jambo la faraja.
Ndio.
Kwanza tumelipokea vizuri, na ikiwa kama sisi ni moja kati ya media ambao tumeshiriki kwenye marathon nyingi na kubwa, hapa tulipo sasa hivi tuna NBC Marathon ambao tunafanya nao na mwaka jana tulifanya nao.
Ndio. Ndio.
Of course tunafanyaga na kina Speaker, Tulia Marathon na nyingine nyingi sana.
Ndio.
Nadhani Wasafi Media ni moja kati ya media ambao zimefanya marathon kubwa.
Tunafahamu na tunawapongeza kwa hili.
Yes.
Asante sana, asante sana, asante sana.
Kwa hiyo kwa heshima tu ambayo tuliokuwa nayo na mkurugenzi wetu wa Wasafi, Bwana Nasibu Abdul, pamoja na sisi viongozi, pamoja na wafanyakazi na watangazaji, sisi tulikuwa tunaona faraja kama tukiunga mkono na tukashirikiana kwa pamoja tulibebe, ikiwa tunataka tulibebe liwe kubwa zaidi hata ya ambayo tumeweza kuyafanya. Kwa hiyo Msoga Marathon sisi Wasafi Media tunahusika nalo kwa 100% kwa sasa hivi.
Kuanzia sasa.
Kwa hiyo yale makelele ambayo unayojua media inaweza ikafanya kwenye kupromote jambo, kuanzia sasa hivi sisi tutafuata tu maelekezo. Nadhani tutaongea na kina chief pale, tutafuata maelekezo ili tuweze sasa kulibeba mwanzo, kati, mwisho, wanasema. Yeah.
Nashukuru kama wanavyosema wanamuziki, piga kelele.
Ndio.
Yeah.
Kabisa kabisa bwana, kabisa.
Anatembea mguu mmoja.
Na ndio, sahihi kabisa.
Sawa.
Kwa hiyo bwana, hili
Mimi nawashukuru sana. Mimi nawashukuruni sana. Kadi nimeeleza kwa kifupi kwamba haja ipo ya kusaidia watoto wachanga wanaozaliwa kabla ya wakati, lakini watoto kwa ujumla tu wana changamoto nyingi za maisha.
Ndio.
Kina mama wazazi wana changamoto nyingi za maisha ambazo zinahitaji msaada wa jamii. Serikali inafanya kwa wakati kwa jitihada zake, lakini pale ambapo jamii nayo inaweza ikachangia kwa namna yake, na jamii ijitokeze nayo ichangie. Na hii Msoga Marathon ni mojawapo ya njia ambayo jamii inaweza ikatoa mchango wake. Kwa mimi kwa niaba ya waandaaji wa Msoga Marathon natoa shukrani nyingi sana.
shukrani sana.
Nashukuru.
Ndio.
Tutakutana panapo majaliwa tarehe 29.
Pale Msoga.
Inshallah.
Asante sana. Basi na kufikia hapo ndio tunahitimisha mazungumzo yetu na Mheshimiwa Rais mstaafu Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Ofisini kwake ametupa mapokezi mazuri na hakika kusema kweli tumepata mambo mengi na tumeyafahamu, sio tu ya Msoga na ya mengine na hata ya kuishi pia. Nyinyi wasanii leo mmepata darasa tosha sana kupitia kwa rais mstaafu.
Ukicheza tutashiriki mnada.
Mkicheza tutashiriki sisi mnada.
Tutashiriki mnada.
Basi kutoka Good Morning, habari ya asubuhi, hatuna la ziada.
Habari ya asubuhi hii.
Mimi ni Maulid Kitenge, mzee wa minyama, lakini nimekuwa na wazee wenzangu wa minyama leo hapa.
Naam, mimi naitwa Zembwela, mzee wa minyama.
Ndio.
Na
Gerald Hando, King Mende, niko hapa.
mzee na mzee wa minyama pia.
King Mende, Gerald Hando. Ndio sasa tena.
Umeipakua minyama lakini mazagazaga sasa.
Mazagazaga niko pale. Ndio malizana minyama yuko kwenye mazagazaga ndio nakaa. Huyu kwa anamalizia kwenye makoko huyu.
Mazagazaga ndio.
Basi.
Basi hadi wakati mwingine, asanteni sana.
Asante.
Ndio.